Naam, tunaendelea na kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe, ambapo wakili wa serikali anaendelea kumhoji maswali shahidi. Wakili wa serikali anauliza swali wakati umeanza kuulizwa na wakili wa serikali, umeongea ukweli, tunaomba uendelee kusema ukweli. Wakati unakamata Ling'wenya, je, yeye alikuwa umbali gani? Shahidi anajibu alikuwa karibu yangu sababu nilikuwa pembeni naongea na simu. Wakili wa serikali anaendelea, umesema Ling'wenya alishuhudia wakati unawekewa madawa ya kulevya. Shahidi anajibu sio yeye tu, watu wote waliona kwa sababu jambo hilo lilifanyika hadharani mbele za watu. Wakili wa serikali anaendelea, kati yako wewe na Ling'wenya nani mtaalamu wa madawa ya kulevya? Shahidi anajibu hakuna swala la madawa, walisema wao wenyewe kuwa tumemkuta na madawa ya kulevya. Wakili wa serikali anajibu kwenye ushahidi wako ulisema kuwa huhusiani na swala la kusaini hati ya kukabidhi vitu vyako. Shahidi, sikusema. Wakili wa serikali anaendelea, ulimuonyesha jaji kuhusu makovu. Je, una makovu mangapi? Shahidi anajibu mengine yapo kichwani. Wakili wa serikali anaendelea, uliiambia mahakama kuwa makovu haya mengine yanatofautishwaje na ya miguuni? Shahidi anajibu mahakama haikuuliza kuwa hayo mengine yametokana na nini. Wakili wa serikali anasema mahakama itatofautisheje sasa? Shahidi anajibu hiyo ni kazi ya mahakama, siwezi kuifundisha. Wakili wa serikali anaendelea, ulipokuwa Mbweni kuna askari alikuambia upo Mbweni baada ya kukuonea huruma? Shahidi anajibu ndio. Wakili wa serikali anahoji, huyo wa pili aliyekuwa anasema huyo askari ni nani? Shahidi anajibu Mohamed Abdalla Ling'wenya. Wakili wa serikali anahoji, kumbe mlikuwa naye na mkaonana Mbweni? Shahidi anajibu kujua tupo naye nilijua, nimesema sikuwahi kumuona kwa macho. Wakili wa serikali anaendelea, umeiambia mahakama aliyekupiga lungu Moshi ni nani? Shahidi anasema sikuwa na mfahamu. Wakili wa serikali anaendelea, maelezo aliyokuletea Bwana Kingai ukayasaini na kuyathibitisha, ukiyaona utayakumbuka? Shahidi anajibu siwezi kuyakumbuka kwa sababu sikuyasoma, labda sehemu za sahihi yangu na nilipoandika. Wakili wa serikali anaendelea kuhoji, anasema wakati unateswa Moshi uliwajibu kuwa umeenda kwa VIP protection, ukawajibu upo kwenye mazungumzo. Shahidi anajibu ni kweli. Wakili wa serikali anaendelea, wakati wakili Kibatala anakuuliza wakati wa maelezo ulisema ungeweza kumuita mwajiri wako. Shahidi anajibu mwajiri mtarajiwa. Wakili wa serikali anaendelea, kwa hiyo mahakama iandike hujawahi kuajiliwa na mshtakiwa wa nne. Shahidi anajibu ni sahihi. Wakili wa serikali anahoji, kwa hiyo ni sahihi nikisema katika hayo mazungumzo yenu mliwahi kufanyia Aisha Hoteli? Shahidi ndiyo. Wakili wa serikali, wakati mnafanya hayo mazungumzo mlikuwa na mshtakiwa namba 3? Shahidi anajibu ndiyo. Wakili wa serikali anaendelea, wakati upo Tazara unasema uligundua kwa vitu viwili, kwa honi ya treni na kuambiwa hiki ni kituo cha kuhifadhia watuhumiwa wa ugaidi. Shahidi ndiyo. Wakili wa serikali, ulishaiambia mahakama kwamba unatuhumiwa kwa ugaidi? Shahidi anajibu hapana. Jaji anasema subiri kidogo. Wakili wa serikali anakatisha kusema nina swali moja la mwisho. Jaji anasema sawa, endelea. Wakili wa serikali, wakati unachomwa na bisibisi ushawahi kuiambia mahakama walikuwa wanataka nini, kama vile Moshi walikuwa wanakuuliza umefuata nini? Shahidi anajibu hapana. Baada ya mapumziko ya dakika 20 wote wanarudi mahakamani na kesi inaendelea kama kawaida. Jaji anahoji upande wa jamhuri wapo tayari kuendelea, utetezi na shahidi wote wapo tayari. Wakili wa serikali anaendelea, wakati tukiendelea na hii kesi tangu mwanzo na Kingai, mawakili wako na ushahidi wako, ulihojiwa mental status ya akili yako, ni kweli jambo hili limejitokeza? Shahidi anajibu ni kweli limejitokeza. Wakili wa serikali anaendelea, kwa usahihi Ukaita battle confusion. Shahidi anasema ni sahihi. Wakili wa serikali, kama kweli hali hiyo imejitokeza, moja ya jambo ambalo litakukumba ni kupoteza kuona mambo kwa usahihi. Shahidi anajibu sijui. Wakili wa serikali anaendelea, hujui kwa sababu hukumbuki wakati ukiwa na tatizo hilo nini kilikuwa kinakutokea? Shahidi anajibu ndio. Wakili wa serikali, umewahi kupoteza uwezo wa watu unaowatambua au maeneo unaoyafahamu? Shahidi anasema sijawahi. Wakili wa serikali, vipi kuhusiana na kutambua muda na tarehe? Umewahi kuwa na tatizo la kuchanganya hivi vitu? Shahidi anajibu hapana, sijawahi. Wakili wa serikali, vipi kwenye kuchukua maamuzi sahihi kwamba umempiga mtu bila sababu alafu baadaye ukaja kukumbuka? Shahidi, hapana, sijawahi kufanya maamuzi ya namna hiyo. Wakili wa serikali anaendelea, kwa sababu ya jambo la battle confusion hujaeleza kwa nini lilikukuta. Shahidi anajibu, nilieleza mahakama kuwa tatizo hili nililipata baada ya kutoka vitani. Wakili wa serikali, sababu ya battle confusion zipo nyingi, utakubaliana na mimi? Shahidi anajibu, mimi sio mtaalamu. Wakili wa serikali anajibu, moja sababu ya kupata battle confusion ni matumizi ya madawa ya kulevya yaliyokisiri, ni sawa? Shahidi anajibu, sababu zenu hizo siwezi kuwabishia. Wakili wa serikali, katika kipindi cha hili tatizo ulipangiwa kazi? Shahidi, nilipangiwa kwenda hospitali. Wakili wa serikali, ilichukua takribani miezi miwili baada ya kurudi jeshini kabla ya kufukuzwa kazi kwa sababu wewe uliendelea kutumia madawa ya kulevya. Shahidi, sijawahi kutumia madawa ya kulevya. Wakili wa serikali anaendelea, post dramatic disorder ni kitu gani? Shahidi, sifahamu. Wakili wa serikali anaendelea, kama ufahamu kuhusiana na ugonjwa wa post dramatic disorder, limefikaje hapa mahakamani? Umewahi kumwambia nani? Shahidi, sijawahi kumwambia mtu. Wakili wa serikali anaendelea. Wakili wa serikali anaendelea, utaratibu baada ya kurudi kazini ulikuwaje? Shahidi anajibu, nilitakiwa kuendelea kuripoti hospitalini. Wakili wa serikali, kwa hiyo ugonjwa huu umeathiri utimamu wa akili? Shahidi anajibu hapana. Wakili wa serikali, unasema ulienda Moshi kufanya kazi ya VIP protection, kile kitabu chenye orodha ya mashahidi na ushahidi wote we ulikipata? Shahidi anajibu ndio, ninacho. Wakili wa serikali, kuna chochote mshtakiwa wa nne amesema alikuita wewe na wenzako kwa ajili ya VIP protection? Shahidi, sijakiona. Wakili wa serikali, kwa hiyo hili swala la VIP protection hajalisema, hata alipopewa nafasi ya kusema hakuwahi kulisema popote. Shahidi anajibu, sijui yeye sasa, mie niliulizwa ndio maana nikajibu. Wakili wa serikali anaendelea, ulipokuwa unahojiwa na mawakili wa serikali ulikuwa unachukua muda sana kujibu, hata wakati mwingine mheshimiwa jaji alikuwa akitoa mwongozo, nikisema una uwezo mdogo umeathirika kiakili. Shahidi anajibu, kama wewe ni daktari siwezi kukubishia uchunguzi wako, ila mie nilikuwa nashindwa kujibu kwa haraka kwa sababu maswali yanazunguka hayajanyooka. Wakili wa serikali, nipo sahihi nikisema hali ya akili yako ipo sawasawa? Shahidi anasema upo sahihi. Wakili wa serikali, hujatueleza umuhimu wa kutueleza utimamu, kwa nini umeieleza mahakama ya tatizo la akili kwa wakati fulani? Shahidi, nimeieleza umuhimu wa kufuatia swali nililoulizwa mahakamani. Wakili wa serikali anaendelea, kuna uhusiano gani kati ya ugonjwa wako na makosa ya njama za kutenda ugaidi? Shahidi, kwangu naona vina uhusiano kwa sababu nimeulizwa na mahakama, ingekuwa na umuhimu nisingeulizwa. Wakili wa serikali anaendelea, je, unajua umuhimu wa kwamba umewahi kupata battle confusion? Shahidi, umuhimu unaujua mahakama yenyewe iliyoniuliza hilo swali. Wakili wa serikali, Mheshimiwa Jaji, naomba tukomee hapa, hakuna swali lingine.